Mwimbaji wa zamani wa kundi la Yamoto Band, Beka Flavour, anakuja na EP yake, na cha kufurahisha zaidi katika EP hiyo kuna ngoma ambayo amemshirikisha baby mama wake, mchumba wake Happy. Kupitia Instagram, Beka Flavour ametoa habari hiyo katika picha ambayo inamuonesha akiwa na mpenzi wake Happy na kuandika, sema huyu mwanamke mrembo kupitiliza jamani, sijui hata nilimuotea otea vipi, yani mama yake na mtoto wangu kwenye EP yangu nimeshirikiana naye wimbo mmoja unaokwenda kwa jina la Lote Lote. Beka Flavour featuring Happy, saundi mpya kabisa kuwahi kutokea, na akawa amemtag Happy hapa kuthibitisha kwamba hawa wawili wamesharudiana. Siku kama tatu zilizopita ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Beka Flavour. Happy kupitia peji yake ya Instagram aliweka picha nyingine ambayo inamuonesha akiwa amekumbatiwa kwa nyuma na Beka Flavour na kuandika, heri ya mfano wa siku ya kuzaliwa kipenzi chetu mimi na Arian Beka Flavour, tunakupenda sana na tunakuombea uishi miaka mingi kwa ajili yetu. Asante kwa kutupenda na kutujali katika hali zote. Mungu akubariki na kufungulia milango ya heri. Na Beka Flavour akawa amejibu hapa chini akisema, asante sana sana mama mtoto wangu, ni jukumu langu kuwapenda na kuwajali. Mungu atuweke. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wamesuluhisha ugomvi wao na sasa hivi wamerejea wakiwa pamoja na mapenzi moto moto kabisa. Ni kitu kizuri kwa sababu tayari wana mtoto na mtoto anawahitaji wazazi wote kwa pamoja. Na it's funny kwa sababu tulifanya interview, Chris Favors aliongea na Happy hapa SNS, na Happy akasema sababu ya kuachana ilikuwa tu ni kwamba walichokana, spark ile, yale mahaba yalipungua, na hivyo kila mmoja akashika 50 zake. Lakini sasa hivi huenda pengine Beka amerekebisha makosa aliyoyafanya katika mahusiano yao, na hivyo mapenzi yamerejea kama zamani. Na mimi naisubiria sana kwa hamu hiyo ngoma ambayo Beka Flavour amemshirikisha Happy ili niweze kujua ama kusikia kipaji chake Happy. Na EP yake hiyo pia ijayo bila shaka itakuwa EP nzuri. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.